Anazungumza.
Mimi nakumbuka nilivyoanza kutumia vilewesho. Kwanza mwanzo kabisa nilianza kutumia bangi nikiwa shuleni, na bangi yenyewe nilitumia vipi? Nilikuwa na rafiki ambaye anatumia bangi na aliniambia kwamba nikiwa natumia bangi basi nitakuwa nasoma vizuri shule. Kwa hiyo nikaa nimemsikiliza yule rafiki yangu, nikajiingiza katika ile kundi la kutumia bangi, na nikaenda nikaenda tena nikawa na marafiki wengine ambao nikawa naenda nao klabu, unajua, wakaniambia kutaka kuchangamka ninywe pombe. Kwa hiyo nikajikuta na kunywa pombe na nimeenda kwenye pombe hivyo hivyo, nikawa nalewa, narudi nyumbani nikiambiwa nalewa, nakataa lile tatizo langu kwamba mimi kweli natumia nini vilewesho. Mbona watu wanasema unatumia? Nasema hapana. Imeendaenda imeendaenda tena, si unajua kwa sababu huko navuta bangi, nikajikuta sasa nimeingia katika dawa za kulevya. Kwa hiyo nakumbuka kuna siku moja nimeenda maskani, rafiki yangu najua amenyonga bangi, kumbe ile bangi alichanganya na unga. Kwa hiyo sikujua hapo. Sasa siku ya pili yake sikuvuta ile bangi, kwa hiyo nikawa nahisi mwili wangu poa, sina homa, sina nini, ikabidi nitoke niende maskani kwa yule rafiki yangu. Kaambia, mshikaji wangu, mimi mwili wangu leo hauko sawa. Yule rafiki yangu kaniambia, vipi, nikupe bangi? Kaambia, "Eh, lakini nataka ile bangi ya jana, maana ilikuwa kali sana kweli." Sasa pale anavyoniambia vile, nilikuwa namuelezea vile, kumbe mwenzangu alikuwa anasaga kitu cheupe. Sasa nikamuuliza hii nini, akaniambia huu ni unga. Nikasema unga eh, unakuchanganyia unga ili uweze kukaa sawa. Na kweli nilivyovuta ule unga katika ile bangi nikajikuta niko sawa kabisa, yale maumivu yalikata kabisa. Basi nikaendelea, ndo nikawa ndo desturi yangu, ndo tabia yangu, navuta. Nikafikia kipindi nikapata tena mwanaume naye ni mrahibu wa vilewesho ambaye anatumia dawa za kulevya. Kwa hiyo tukawa wote kitu kimoja, tunavuta madawa kwa pamoja, na ikafika siku akanioa, nikapata mtoto. Lakini japokuwa alivyoolewa amepata mtoto, na sisi tulikuwa wateja warahibu, kwa hiyo hamna kitu chochote ambacho kilichokuwa kinafanyika. Niishi nitumie nipate nitumie, time natoka, unajua naenda nadanganya, akichelewa kuniletea. Kwa nikawa na tabia tofauti tofauti za ulaghai, wizi. Sometimes nikikosa namlilia mama hivi nikatumie, kwa sababu nisipotumia mwili wangu ulikuwa unaniuma sana, na nilikuwa nashindwa kuchukua majukumu kama mama, nilikuwa nashindwa hadi kujichukulia mimi mwenyewe majukumu kwangu, nilikuwa nashindwa kuoga kwa wakati, mpaka nitumie ndo naweza kufanyaje kuoga.
Haya, ametueleza namna ambavyo yeye alianza kutumia bangi. Alidanganywa kwamba ukivuta bangi bwana, shuleni utasoma vizuri. Sijui naye alikubali kubali vipi au ni kitu gani ambacho kilimshawishi akaamini hayo, anafahamu. Lakini kama ametoka kwenye hiyo kadhia, pia ni jambo la kumshukuru Mungu. Israel Onesmo Ndimgwango pamoja na Malaki Adolf Mwakyusa niko nao hapa studio. Jambo moja ni kwamba kijana ambaye tayari kaathirika, amekuwa tegemezi kwa namna moja ama nyingine, anatokaje kwenye ule dimbwi na kurejea kuwa mtu wa kawaida? Kwa kifupi tu.
Zipo njia mbalimbali ambazo zinaweza zikamsaidia huyo kijana. Lakini njia ya kwanza na ya muhimu ni kutoa elimu. Ni kupatiwa elimu stahiki. Na kwenye elimu hapa unaweza ukampa elimu kwa habari ya madhara yanayohusiana na vilevi mahali alipo. Unajua, mtu anapokuwa mraibu au anapokuwa ameathirika na mambo ya vilevi, stages za athari zinakuwa zimetofauti tofautiana. Kwa hiyo mtu anatakiwa apewe kwamba madhara yake unapoendelea kutumia ni haya. Mtu yote unayemwona haijalishi kwamba yupo kwenye kiwango gani, madhara yanaendelea kuzidi kwa kadri atakavyoendelea kutumia. Kwa hiyo anatakiwa apewe elimu ya madhara, lakini pia anatakiwa apewe elimu ya njia gani bora ambazo anazoweza kuzitumia kukabiliana na changamoto zake. Wengi wanaingia kwenye madawa kwa sababu wana changamoto fulani fulani ambazo wanazokuwa nazo, na wanafikiria kutumia vilevi ndio njia pekee ya kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo anatakiwa apewe elimu. Lakini jambo la pili, anatakiwa apewe ujuzi wa kukabiliana na hizo pressure au shinikizo au kiu ambazo zinakuwa zinampelekea yeye Kupata ile hamu ya kuendelea kutumia nini, madawa ya kulevya. Ujuzi huo mfano wa namna ya kusema hapana. Watu wengi sana wanaotumia vilevi, kuna namna moja ama nyingine wanakuwa wanaendelea kuwa influenced kwenye makundi mbalimbali au matumizi mbalimbali ya utumiaji wa vilevi. Anaweza akawa ameanza na pombe, lakini katika pombe akawa ana extend kwenye aina nyingine ya kilevi. Umeona eh? Anatakiwa afundishwe, apewe ujuzi wa namna gani ambao anaweza akasema hapana. Lakini pia ujuzi mwingine ni ujuzi wa sala, tuseme labda na kushiriki ibada. Unajua kuna mambo mengine ambayo hawezi akawezekana bila msaada wa Mungu. Kwa hiyo anatakiwa apewe msaada wa namna gani anaweza akamwomba Mungu, akafanya ibada, akajiombea, akawasiliana na Mungu ili aweze kumsaidia. Lakini msaada mwingine ni msaada wa kisaikolojia. Unapoenda kwa psychologist, wenyewe wana njia mbalimbali ambazo za kisaikolojia ambazo zinaweza zikamsaidia mtu. Mimi nikuwa niko addicted kwenye hayo mambo, nimekutana na wanasaikolojia wamenisaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini njia nyingine ni kuwa na shughuli mbadala.
Kuwa na shughuli mbadala ndiyo njia nyingine ya kukusaidia. Twende kwa Malaki kwenye upande wa wafungwa. Katika maelezo yako ya awali umeniambia kwamba mnawasaidia kiuchumi na mambo mengine. Mnawasaidiaje kiuchumi? Yaani ni katika namna gani mnawasaidia kiuchumi? Mnawapatia fedha, mnawapatia ajira, lakini pia mnawapatia vipi ajira wakiwa kifungoni? Maswali, lakini pia mnaangalia vigezo gani kwamba huyu anafaa kupewa fedha ama yani mchanganuo unakuwa vipi? Mnatumia mbinu zipi kuwaendea?
Okay, asante sana. Ndio maana nilisema wafungwa tuna deal nao au tunafanya nao kwa namna mbili. Kuna wale wafungwa ambao wapo ndani ya gereza na kuna wale ambao wanatoka kifungoni. Sawa eh? Kwa habari ya kuwasaidia kiuchumi, tuna ambao wapo gerezani waga tuna ujuzi tunapeleka ndani ya gereza. Sawa eh? Tunaomba kibali tunapewa, kuna ujuzi tunawapeleka let's say kutengeneza sabuni, sawa. Kuna mfungwa aliingia gerezani hana ujuzi wowote ule, sawa, lakini akitoka anatoka na ujuzi fulani ambao ujuzi unakuwa sisi tumetumia kumkomoa kiuchumi, anaweza kufanya ili umsaidie huyu ambaye yupo ndani. Lakini kwa ambaye ametoka nje tukifanya naye tunamchukua, sawa eh? Kama tulishampa ule ujuzi kipindi yupo gerezani, akitoka nje tunamuempower sasa ule ujuzi namna gani anaweza kufanyia kazi, then sisi tunakuwa tunamfuatilia.
Shukrani sana. Tukirudi hapo, kuna sauti ya yule dada ambaye hatukumalizia. Tumalizie historia yake naye.
Wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara wa kati, yawezekana ikawa mfanyabiashara mkubwa pia, na mara nyingi huenda ukawa unajiuliza kwa nini bidhaa zako ziwe na alama ya ubora ya ZBS. ZBS, taasisi ya viwango Zanzibar, inakukumbusha umuhimu wa bidhaa zako kuwa na alama ya ubora kwa faida yako. Alama ya ubora katika bidhaa zako itasaidia kuingia kwa urahisi katika soko la ndani na la nje. Itakuwezesha kuhimili ushindani wa soko kwa wakati wote, kumthibitishia mlaji kuwa bidhaa yako inafaa kwa matumizi yake na kukuza jina la biashara yako sokoni, huku uaminifu ukiongezeka kwa wateja. Alama ya ubora itakupa fursa ya kuingiza bidhaa zako katika maduka, supermarket, taasisi kama maskuli, hospitali na kadhalika. Itakuwezesha kupata mikopo ambayo itainua biashara yako. Kwa maoni zaidi, fika katika ofisi za ZBS zilizopo Maruhubi Unguja au Pemba Kinazini Chake Chake, Wete na Mkoani. Unaweza kufanya mawasiliano kwa barua pepe info@zbs.go.tz au tembelea tovuti yetu www.zbs.go.tz. Kumbuka, alama ya ubora kutoka ZBS ni thamani ya bidhaa yako.
Masiara Mjini FM. Vitu vya ndani.
Mwili wangu unadhoofika, unajua, kwa sababu ya madawa, na hapo bado nilikuwa nakataa ukweli katika familia yangu. Nikiwaambia unatumia kitu gani, naambia bwana, mimi ni bangi tu. Kwa hiyo ilikuwa sio mkweli wa nafsi yangu kuwaambia ndugu zangu kwamba mimi niko na tatizo la dawa za kulevya, na imefika kipindi navuta hayo madawa yenyewe siyasikii, inabidi nichukue Valium kwenye unga ili niweze kupata nini, kupata simu. Kwa hiyo nikaendaenda, ikabidi sasa familia yangu iweze kunitafutia usaidizi. Ilivyonitafutia usaidizi, ikabidi niingie katika senta, na nilivyoingia katika senta nilikubali. Mwanzo ilikuwa ngumu kukubali kwamba mimi niko na tatizo, kwa sababu niliambiwa nisitumie kielewesho chochote ambacho kinaweza nikabadilisha hisia zangu, lakini mimi nikasema kwamba nikitoka katika treatment sitaenda kurudia bangi. Lakini siku zinavyozidi kwenda, ninavyozidi kuelimishwa kuhusu vilewesho, nikakubali, nikawa mkweli wa nafsi yangu na kusema kwamba hiki kitu kimeniharibia maisha yangu, kwa sababu nakumbuka nilikuwa nafanya kazi nilifukuzwa kwa sababu ya uraibu wangu, kuweza kustiki katika ile kazi yangu, nikapata tena kazi nyingine, nikajifukuza mwenyewe. Sikufukuzwa ni kwa sababu nilikuwa naenda kazini nimetulia, kwa hiyo nilikuwa sifanyi zile kazi na inavyotakiwa. Na kingine labda cha kuwaelimisha vijana wenzangu, sababu siku ya leo tunatakiwa tuepukane na makundi, tutafute wale marafiki ambao wanaweza kutuongoza kufanya vitu vizuri, sio kutumia bangi wala pombe wala vidonge, maana vyote hivyo ni addiction. Sio seme tu pombe ndio tatizo au bangi au kuna vitu vingi sana ambavyo tatizo kwetu katika jamii, na kama sasa hivi kuna pombe hizo visungula vinakuwa vinaharibu maisha ya vijana wengi sana, wengi. Kwa hiyo kama mtu utakuwa huna akili, basi utajikuta umeingia katika lile janga la kutumia vilewesho. Kwa hiyo kikubwa kuwaonyesha jamii, ndugu zangu ambao wasiingie katika uraibu kama nilivyoingia mimi, ni kukaa mbali na marafiki na kujaribu kutoa elimu kwa jamii ili kuweza kujua kwamba hivi vilewesho vina athari gani katika jamii.
Huyu umemsikia kuanzia mwanzo mpaka dakika hii, namna ambavyo amepata kuingia na namna ambavyo maisha yake yameendelea kwa ujumla. Natamani pia kusikia kutoka kwako ukiniandikia kupitia 0742 111 777. Tunapoelekea ukingoni, Israel, neno lako la mwisho na wito wako kwa vijana ni upi?
Ya, neno langu la mwisho ambalo naweza nikawashauri vijana ni vizuri sana kuweza kujitambua, kujua mtu binafsi kwamba yeye ni nani na kwa nini yupo hapa duniani na amekuja kufanya nini. Ni maswali ya muhimu sana mtu aweze kujiuliza. Hatupo hapa ili kuweza kupoteza muda au kufanya vitu vya kujifurahisha, na kama tukilijua hilo, lazima tuepuke vitu ambavyo vinavyoweza vikakatisha hatima zetu za baadaye. Kama ni mtu ambaye unaishi kwa malengo na unajua kwa nini uko hapa duniani, lazima kwa gharama yoyote ile uepuke vitu ambavyo vinaweza vikakatisha future yako au ambavyo vinaweza vikakutoa kwenye mwelekeo wa hatima yako.
Ni afisa afya,
Na moja ya kitu ambacho kinaweza ikakutoa ni pamoja na mambo haya ya vilevi. Lazima uviepuke kwa gharama yoyote ile.
Niko wilaya ya Tabora, lakini pia ni mshauri wa mambo ya kiafya. Kilevi kwanza ni nini? Kilevi ni kitu chochote ambacho kikiingia ndani ya mwili wa binadamu kinaenda kuharibu mfumo mzima wa ufahamu. Hicho ni kilevi. Kuna vilevi vya aina nyingi, kuna pombe, kuna sigara, vyote hivyo ni vilevi. Kuna bangi, kuna madawa ya kulevya, lakini pia kuna ile hali ya watu kuvuta mafuta kwenye mapua, ambayo yale mafuta pia yakiingia, ile harufu ya mafuta, mfano petroli ikiingia mwilini inaenda inaharibu mfumo mzima wa ufahamu, inaita nervous system, ambazo ndio hizo hubeba taarifa za ufahamu mpaka kwenye ubongo.
Sasa hivyo vyote ni aina ya vilevi, japo nimetaja kwa uchache, viko vingi sana ambavyo humpelekea mtu kutoka kwenye hali ya ukawaida ya kujielewa. Sasa vilevi hivi kwa utafiti ambao umekwisha kufanyika, kwa asilimia kubwa huharibu uwezo wa ufanisi wa ubongo. Madhara ya kwanza ya utumiaji wa vilevi ni kwenda kuharibu ufanisi wa ufanyaji kazi wa ubongo. Wengine huwapelekea kupoteza kumbukumbu, wengine huwapelekea kuwa na hasira, wengine huwapelekea kuwa na hali fulani ya kufanya maamuzi yasiyo sahihi, wengine wanakuwa wagomvi. Nakuta kuna mtu mwingine akinywa pombe moja kwa moja anakimbilia kupigana, mwingine akinywa pombe anakimbilia kuiba, mwingine anakimbilia kuua, kufanya uhalifu wa aina fulani. Yote hayo ni madhara ya utumiaji wa vilevi. Kwa athari kubwa nambari moja ni ufanyakazi wa ubongo unashuka. Ni athari namba moja ya kiafya. Lakini athari ya pili ya kiafya ni kupungukiwa na, mfano hivi vilevi tunavyovitumia pia vinaenda kuathiri moja kwa moja mfumo wa uzazi, aidha wa mwanamke au wa mwanaume. Ndio maana kwa namna moja ama nyingine utakuta watu ambao wanatumia vilevi kwa muda mrefu, mwisho wa siku wanajikuta wanakuwa kama vile wanatetemeka. Ile kutetemeka maana yake ni kwamba kuna hali fulani ya vitu fulani ndani ya mwili vinakuwa vimeondolewa na kilevi, unaweza ukaona. Kwa hiyo athari ya pili ni kupungukiwa kwa nguvu za uzazi kwa mwanamke, lakini pia hata kwa mwanaume.
Acha masiara, Mjini Patamu.
Shuhudia.
92.5 Mjini FM Stone Town inasikiliza vitu vya ndani.
Baadaye nitaamkia kwenye sekta nyingine ya kiuchumi na hivyo na kijamii na kama hivyo. Kwa bado niko kwenye afya kwanza, ni kwamba homa ya ini pia tukumbuke kwamba kilevi, mfano pombe, unapotumia pombe ikienda mwilini inaenda moja kwa moja kupita kwenye chujio ambalo linaitwa ini. Ini ni sehemu Ambapo sumu zote katika mwili zinapita kuchujwa. Sasa vilevi mara nyingi vina sumu kali ambayo sasa ikipita kule kwenye ini kulipelekea wakati mwingine ini kushindwa kufanya kazi au kupata homa, ndio hiyo tunaita homa ya ini. Kwa ini kwa namna moja ama nyingine linawahi kuchoka na ni rahisi sana kupata kilevi. Ndio maana kupatwa na homa ya ini mara nyingi sana, mfuatilie mtu ambaye amepatwa na homa ya ini, asilimia kubwa ni watu ambao wanatumia vilevi, kwa sababu ini linakuwa limechoka. Wale bakteria wanaosababisha hepatitis B ambayo tunaita ni homa ya ini, ni rahisi sana kushambulia sehemu hizo na mtu akapata ugonjwa huo na akapoteza maisha. Katika madhara mengine ya vilevi, mfano kwa mama mjamzito, inaweza ikapelekea kuharibika kwa mimba. Mfano mama mjamzito ameshashika ujauzito, anapoendelea kutumia vilevi, ni rahisi kudondosha ile mimba na kumpoteza yule mtoto. Lakini madhara mengine, hata kama mtoto atazaliwa, anaweza akazaliwa yuko katika hali ya udumavu au mtoto ambaye hana akili vizuri, unaweza ukaona. Kwa hiyo hayo ni madhara baadhi ya kiafya kwa kupitia matumizi ya vilevi. Lakini tukija kwenye masuala ya kiuchumi ni kwamba mtu yote anayetumia vilevi si rahisi kufanya kazi, yani anaweza akafanya, lakini sio katika hali ile ya kiwango cha juu ambacho tulimtegemea, unaweza ukaona. Kwa mwisho wa siku uchumi unashuka kwake, lakini pia hata wa taifa kwa ujumla. Ndio maana nyakati fulani serikali ilihamasisha unywaji wa hivi vilevi uwe wa muda fulani. Kuna watu walikuwa wanaanzia asubuhi tu kashakunywa. Sasa ufanisi wa utendaji kazi unakuwa uko chini, ajali zinakuwa nyingi, tunasikia maajali mbalimbali. Ukifuatilia, kimpima mtu aliyekuwa anaendesha gari alikuwa amekunywa pombe au amevuta vitu fulani. Kwa hiyo hayo yote ni madhara katika sekta zima ya mambo ya nini ya kiuchumi. Kijamii pia ulevi pia unapelekea kutokuwa na maelewano kwenye jamii kwa sababu kama nilivyotangulia kusema pale awali, uwezo wa ufanisi wa ubongo kufanya kazi unaondoka kwa mtu anayetumia kilevi. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu wa namna hiyo kuwa haeleweki kwenye jamii hata anayoishi pia, na kukawa na mizozo mingi kutokana na ulevi wake yeye kama yeye binafsi. Lakini pia ulevi huu mfano kwa vijana, sasa nikizungumzia hapo, vijana wengi wanaotumia vilevi mwisho wa siku kama nilivyokwisha kuelezea hapo, unakuta wengine wanaacha masomo kwa sababu tayari amekwisha jiingiza kwenye uvutaji wa bangi. Uwezo wa akili tena kunasa kile cha darasani unapungua. Mwisho wa siku anakuwa hawezi tena kuendelea na masomo, ana discontinue kwenye masomo, anaacha, anaendelea na vitu vingine visivyokuwa na maana, unaweza ukaona. Kwa hiyo lakini vijana ambao wanatumia haya hivi vilevi ndio hawa ambao wanajikuta wanajiingiza kwenye makundi yasiyofaa, na wengine wanaharibikiwa kabisa, wanakatisha ndoto zao, ndoto zinashindwa kuendelea kwa sababu tayari kijana amekwisha kuwa mlevi. Bila hayo mapombe, bila hizo bangi, anaona hawezi kuishi.
Ehe, sasa huyu ambaye umemsikia anaitwa Baraka Justin. Yeye ni bwana afya mkoa wa Tabora. Amewahi kukumbwa na hii kadhia, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ametoka huko. Sasa hivi anaendelea kuihudumia jamii yake inayomzunguka. Big City Breakfast kwenye vitu vya ndani, tukiangalia athari zitokanazo na matumizi ya vilevi, lakini namna ya kuepukana nazo. Nije kwako Malaki, hebu tuambie neno lako la mwisho ni lipi, alafu baadaye tutarejea kwa Israel aseme neno la kuhitimisha.
Okay. Asante sana. Mi neno langu la mwisho na niseme na vijana ambao vijana ndo wazazi watarajiwa. Yani mimi naamini njia nzuri zaidi ya kuzuia hata kizazi kijacho kisisumbuliwe sana na athari za vilevi, lazima tujifunze kuwa wazazi bora. Mimi binafsi maisha yangu ni mfano tosha. Yaani mpaka leo nimekuwa hivi, sijawahi kutumia kilevi chochote kile.
Nipe tano.
Yeah, sijawahi kutumia kilevi chochote kile. Ila sio mimi tu niliweza, ni wazazi wangu. Yaani I'm very proud of wazazi wangu. Wazazi wangu yani walinitreat, walinipa njia fulani ambazo mpaka leo yani nimekuwa hivi. Yani vilevi yani haijai kunisumbua. Mimi tangu mdogo nilifundishwa kushika sigara ni dhambi. Kushika pombe ni dhambi. Kwa hiyo nimekuwa hivyo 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 mpaka leo, yani niko hivyo. Kwa hiyo ni washauri vijana wenzangu ambao ni wazazi watarajiwa. Hapo mkurugenzi wangu ana mtoto tayari hapo, ana mtoto. Kwa hiyo yeye ni mzazi. Kwa hiyo ni washauri kwamba wajitahidi sana kuwalea watoto hao ambao ndo watoto wetu hao katika njia sahihi. Hata kizazi cha baadaye tusiwe tena tunakaa kujadili mambo ya vilevi, tujadili mambo mengine ya maendeleo. Kwa hiyo ni ishu ya kuwa wazazi bora. Ukiwa wazazi bora ni njia sahihi sana ya kufanya kijana wako awe na yeye anyooke. Mimi mpaka leo nimenyooka Ajili ya wazazi wangu. Wazazi wangu walinifanya ninyoke.
Shukran, yeye hakuwahi kutumia kilevi chochote. Israel, tunamaliza vipi neno la kuhitimisha?
Ya, mimi nipende kuwashukuru kwa nafasi ambayo umetupa kuendelea kutoa elimu kwa watu wanaotusikiliza, lakini nipende sana kuwakaribisha, hasa mwanzoni tulizungumza kwamba sisi Tumaini la Mshindi TLM ni watu ambao tunafanya kazi hasa kwa makundi mawili, wafungwa pamoja na watoto wa mitaani walioathirika na madawa ya kulevya. Tumejikita hasa kwa hayo makundi mawili. Tulianza tokea tukiwa wanafunzi, tukiwa vyuoni, tukiwa tunafanya hizo harakati, lakini tunamshukuru Mungu, taasisi yetu imekamilika sasa na tunatarajia kwenda kuizindua, kuilaunch tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu 2025 pale Benjamin Mkapa Tower. Nipende tu kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao wana passion ya kuendelea kuwasaidia wafungwa na watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya waje waweze kutuunga mkono kwa pamoja ili tuweze kufanikiwa katika hili jambo, katika hii taasisi yetu ya TLM ambayo tumeianzisha. Naweza nikatoa mawasiliano yangu kwa wewe ambaye unatamani kutuunga mkono, unatamani kufahamu, unatamani kuwepo siku hiyo ya uzinduzi ili uweze kufika. Nitatoa namba mbili ya kwangu pamoja na ya Malaki. Namba ni 0765 31 54 88, 0765 31 54 88, na namba ya Malaki mkurugenzi wetu wa idara ya wafungwa ni 0679 07 74 07. Shukran sana, tunawakaribisha, tutashukuru mno. Asante.
Shukran Malaki pamoja na Israel. Mwenyezi Mungu awabariki na niwatakieni wakati mwema. Ni Big City Breakfast. Punde ni teke linalokujia.
The Massive.